Ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya maombolezo baada ya kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sasa tupo maeneo ya Ilala hapa ambapo kunafanyika biashara nyingi sana ndogo ndogo au fanya biashara dogo dogo maarufu kama wamachinga. Wao wamachinga watatueleza kitu gani ambacho wataendelea kukikumbuka kutoka kwa Dr. John Pombe Magufuli, namna alivyoweza kuwafanyia kwa upande wao. Mimi ambaye nakuletea ripoti hii naitwa Kalonga Kasati.
Naitwa Jaujau Sadi Swale. Kwa kweli watu kama sisi wa machinga tutamkumbuka sana mzee kwa kipaumbele alichotupa wa machinga. Haijawahi kutokea. Sawa, haijawahi kutokea kupewa kipaumbele kama alichokuwa akatupa mzee wetu.
Naitwa Evelyn Josephat, mkazi wa Gongo la Mboto. Yaani kwa masuala ya kuwakumbuka kwa mheshimiwa ni mengi sana. Kwa upande wetu sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa kweli hakuna asiyejua kwamba alikuwa upande wetu, hasa kwa sisi wanyonge. Alikuwa akitutetea sana, hakitufanya tuwe vipaumbele kujitokeza hata kwenye watu kuongea kwamba na mimi ni machinga, kwa sababu alikuwa upande wetu sana. Hapo nyuma kidogo ilikuwa inakuwa ngumu kwa sababu unajinyanyapaa mwenyewe. Ukisikia unaitwa swala la chinga unarudi nyuma, nitaonekanaje mbele ya watu? Lakini huyu baba alitufanya tuwe vipaumbele. Akina mama haswa tukajitokeza kwenye nyadhifa mbalimbali, nikiwemo hata mimi kwenye vikundi vya akina mama najitokeza, tunafanya umoja, yani tofauti na zamani kwa kweli. Kuhusiana kwenye swala la kumkumbuka mheshimiwa ni kwamba ametuacha, bado tunamhitaji. Hivi hapa tupo kwenye shughuli zetu ni kwa sababu ya shida zetu, lakini kama tungekuwa tuna ule moyo wa kwamba twende sehemu ambapo ni husika sasa msibani, sidhani kama pangetosha. Watu tunalia, tunalia sana tangu tumepokea hizi taarifa kwa kweli za mheshimiwa wetu. Haki ya nani hamna ambaye hajaguswa.
Mwelekeo unautazama vipi mwelekeo wa nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo kwa sasa?
Kwa kweli hapo sasa tunamkabidhi Mwenyezi Mungu ambaye asiyejua kitachokuja mbele yetu sisi, mwafaka wetu ni upi. Kwa sisi wenyewe kwa kweli tuko kwenye fumbo la imani. Kama je, atatokea wa kututetea kama alivyokuwa akitutetea yeye? Hapo ndipo tunakuwa tupo katika hali ngumu ya kuwaza. Ila tunamuomba azidi kutuomba, azidi kutujalia sisi Mwenyezi Mungu, na pia atuwekee pengo jingine la kutuzibia, angalau atuletee mtu wa kuweza kuwa upande wetu kama alivyokuwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Mtu ameweka deli lake pale anauza juisi, lakini maisha yalikuwa yananyoka, yanaenda vizuri kwa sababu tulikuwa tuko katika hali ya utulivu. Tumetulia sehemu. Kwa hata mimi mwenyewe nilipokuwa nikijisikia na kamtaji kangu, haswa akatuletea tena na hizi nani za kutulinda, vikadi vyetu hivi alivyotukatia katia. Tukakata watu tukua tunajulikana kabisa tuko sehemu hii hapa, nalo pia likatujengea sisi confidence ya kuweza kujiamini kuwa hapa tulipo. Huku anakoelekea na Mungu najua atampokea katika mikono salama, hazidi kumweka tu katika sehemu salama, na sisi tupo nyuma yake kwa sababu hiyo ndo hali yetu.
Tutamkumbuka sana tu, aliturahisishia kwa sisi wafanya biashara dogo wadogo. Manake yeye alisema hapa kazi tuna kweli, tulikuwa tunafanya kazi kwa kujituma, kwa kufuatia lile alilosema hapa kazi tu. Tazidi kumkumbuka sana, alale mahali pema peponi.
Rais John Pombe Magufuli ni kiongozi ambaye alikuwa shupavu, alikuwa jasiri yani. Yaani yeye hakuna kitu ambacho kilikuwa kinamshinda. Japo alikuwa akikutana na changamoto nyingi, lakini mambo mengi sana alikuwa akipambana nayo. Kiukweli nimeumia sana kuhusu hili.
Kwa kusema kweli, pigo kubwa limetokea kwa sisi wafanya biashara. Tulikuwa kidogo tumepungukiwa kidogo kimapungufu, kwa sababu alitutetea sana. Kwa hiyo pigo hilo lipo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujui hatimaye itakuwaje.
Unahisi katika mazingira gani ambayo waliweza kuwatetea sana?
Katutetea kama hivi, kila sehemu tunafanya biashara, wengine kama hapo nje wanapanga kama sasa hivi. Zamani kulikuwa hakuna biashara hiyo kama kupanga njiani. Ile vitambulisho ndio vimetusababisha tufanye biashara popote tunajulikana. Kama ukikaa eneo una maana usumbuliwe na mtu aina yoyote ukiwa na kitambulisho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna pigo kubwa. Pigo tulokuwa nalo kubwa na hatujui hatimaye itakuwa vipi hapo mbele ya safari.
Bwana, hayo umeweza kuwasikia wafanyabiashara wadogo wadogo katika eneo hili la Karume, namna ambavyo watazidi kuyakumbuka maisha ya Dr. John Pombe Magufuli alivyoweza kujitoa mstari wa mbele kuwapigania. Hususan alisema yeye ni rais wa wanyonge na amejitoa sadaka kuhakikisha kwamba wamachinga watakuwa na maisha bora zaidi. Hata katika stendi, anapoifungua stendi ya Magufuli pale Mbezi, aliweza kuelekeza kwamba iwepo sehemu ya Ya sehemu ya wamachinga ambayo itakuwa eneo lao ambao wanaweza kufanya biashara. Kwa hiyo namna gani umeweza kuwasikia walivyoweza kuzungumza mambo ambayo wataendelea kuyakumbuka kwa namna Rais Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuwafanyia.